Niseme kwamba siku ya leo kwamba wachezaji wetu hawakuwa wako sawa kabisa. Sababu unaona kabisa hata ile, yani ukija kuangalia hata mpira ambao tuliocheza sisi, hatujapiga mashuti on target. Hatujapiga mashuti ambayo ya kumlazimu golikipa akiwa haipo usahihi. Kwa hiyo niseme kwamba mchezo wa leo kwamba haukuwa kwetu, kwa sababu ukiangalia hata wachezaji wetu sisi hawakuwa tension kabisa. Mechi ilitakiwa sisi leo tushinde, lakini kutokana na wachezaji hawakuwa kwenye tension, hawakuwa vizuri, hawakuwa salama. Unaona kabisa wachezaji hapo kwenye clear kujua kwamba hapa tuko kwenye sehemu gani, kwenye usahihi ipi. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza kwamba tumshukuru sana Mwenyezi Mungu basi aliyopita tunene.
Wanasema eti kwamba Pacome sababu yake imechelewa. Ni kweli kwa upande wako?
Hata kama sababu umeona sawa, hata kama imechelewa tumeona alivyoingia, kwani amefanya nini? Hajafanya chochote.
Pacome.
Alivyoingia hakuna chochote ambacho kimefanyika. Yaani kwamba leo kama wachezaji wetu wamebanwa tu miguu.
Mmeamkia babaya.
Kama amefungwa miguu hivi.
Wamefungwa miguu. Unaona kabisa wachezaji, yani unaona hata mashuti ya target. Umeona tumewapiga hata goli kibao. Kuna kitu tuwapiga wao. Kuna kashikashi yote. Basi kwa hatuko.
Chama.
Mimi nimesemaje kwamba ndio hivyo, hatujakuwa vizuri.
Ni unaungana na shabiki anasema kwamba kocha.
Hatujakuwa vizuri, hapana. Huyu anaongea sikaongea yeye. Mimi mwanachama, yule mshabiki. Mimi mwanachama. Hakuna mchezaji wetu wa kuondoka. Kwamba leo wachezaji wetu hawakuwa kwenye take care vizuri, yani hawakuwa kwenye mchezo mzuri. Kwa sababu yule golikipa hajapata kasikasi aina yoyote ambayo hiyo kuwa kwenye lango lake. Yeye alikuwa na relax tu golini, hakuna chochote zaidi ya mwisho mwisho tu kutoa ile shoot iliyopita basi.
Basi bwana.
Ni kawaida tu.
Haya.